Lugha ya ishara. Shughuli ya kumteua mrithi wa Jaji Mkuu David Maraga hatimaye inaingia kipindi cha lala salama, huku tume ya kuajiri watumishi wa mahakama ikianza kuwapiga msasa wale wote waliotuma maombi ya kuteuliwa katika wadhifa huo hapo kesho. Moremi Mwangi anaarifu kuhusu matayarisho ya JSC kwenye shughuli hiyo.
Philomena Mbete Mwilu.
Januari tarehe 11 mwaka huu, Jaji Mkuu David Maraga alipostaafu rasmi. Na sasa shughuli ya kumteua mrithi wake inaingia kipindi cha lala salama. Wawaniaji 10 wanaomezea mate wadhifa huo wakipigwa msasa rasmi kuanzia Jumatatu.
So starting at 9 o'clock, we hope to be done by 12:30 or 1 o'clock every day. Of course, we know that some candidates are more engaging than others, so the time taken with each candidate will not be exactly the same.
Awali zilikuwepo tetesi kutoka kwa Mkenya Samuel Gateri aliyetaka tume ya JSC kuweka bayana nani atakayesimamia shughuli hiyo kama mwenyekiti rasmi wa JSC. Gateri akidai kuwa huenda kuna njama kwenye tume hiyo kumzuia kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu kusimamia shughuli hiyo kutokana na kuteuliwa hivi juzi kwa kamishna Profesa Olive Mugenda kama naibu mwenyekiti wa JSC. Tume ya JSC pia ikikabiliana na rufaa kutoka kwa mojawapo wa wale wanaotarajiwa kupigwa msasa kwa wadhifa wa jaji mkuu ambaye alitaka Mwilu kutoshiriki shughuli hiyo kwa madai kuwa aliwahi kuwa na uhusiano wa kikazi na mojawapo wa wale wanaopania kuteuliwa katika wadhifa huo wa jaji mkuu, rufaa ambazo JSC ilitupilia mbali.
As we did last time, remember when the Chief Justice is not there, then he is not there. So last time we had the Vice Chair chairing the interviews, and that is what is going to happen this time. So all the commissioners will sit at the interviews.
Atakayekuwa wa kwanza kuhojiwa Jumatatu ni Jaji Said Chitembwe, akifuatwa na Profesa Kameri Mbote siku ya Jumanne, Jaji Martha Koome siku ya Jumatano, Jaji Marete Njagi Alhamisi, Wakili Philip Murgor Ijumaa, huku shughuli hiyo ikiendelea Jumatatu wiki ijayo. Na Jaji Nduma Nderi, Wakili Frederick Ngatia atahojiwa Jumanne, Jaji William Ouko Jumatano, msomi Profesa Wekesa Moni siku ya Alhamisi. Mahojiano ya mwisho yatakuwa ya mwanasheria Yano Jepkoech siku ya Ijumaa, huku shughuli ya kupiga msasa watu waliotuma maombi ya kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Jackton Ojwang katika mahakama ya juu ikianza rasmi tarehe 25 Aprili. Shughuli hii ikifanyika chini ya kanuni kali za kuzuia maambukizi.